Daktari bandia Mugo Wa Wairimu amehukumiwa kifungo cha miaka 29 na miezi 6 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kuendesha kliniki kinyume cha sheria na kuwapa wateja wa kike dawa za kulevya kwa nia ya kuwabaka au kuwadhulumu kimapenzi. Katika uamuzi wake, Hakimu Wendy Musheni alisema kuwa Mugo ni hatari kwa jamii, kwa hivyo anastahili kuwa mbali na umma. Zahanati ya Prestige aliyokuwa akiendesha pamoja na duka la dawa ilipatikana kuwa haramu na haijasajiliwa. Awali Wairimu alikuwa ametaka mahakama kumruhusu kuhudumia taifa na kutimiza ndoto yake ya udaktari. Mugo ambaye amekuwa kizuizini kwa miaka 4 tayari anatumikia kifungo cha miaka 11 jela kwa kuendesha vituo vya matibabu visivyo na leseni.
To endanger helpless victims, most of them women, by purporting to be a gynecologist and many other traits, and would administer the drugs to them and have sexual acts with them. As this court noted in the judgment, that most probably even the count number 1, that is rape, was committed, only the evidential threshold in a criminal matter was not met.